Wakati Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiendelea kujadili bajeti mbalimbali za wizara mbalimbali na kuangalia mwelekeo wake, mwanzoni mwa mwezi Juni tunataraji kusikia bajeti kuu ya serikali ambayo itatoa mwelekeo wa mwaka wa fedha 2024-2025. Leo hii kwa bahati nzuri nimekutana na mchumi mkuu Bi Salome Kingdom kutoka Wizara ya Fedha ambaye atatupitisha kidogo kufahamu maandalizi ya bajeti kuu ya serikali inazingatia vigezo gani.
Kwanza uandaaji, namna ambavyo tunawashirikisha ngazi ya chini pamoja pia na sekta, kwa kumaanisha wizara na taasisi hizo nyingine za serikali ambazo zinakuwa zimebeba majukumu yake, yanakuwa yamebeba ile mipango au vile vipaumbele vinavyokuwa mahitaji ambayo yanakuwa yameomba kutokea kule kwenye ngazi ya chini. Ngazi ya chini tunajua kabisa kuna ngazi za level za vijiji, kata na mitaa na kuendelea, ambavyo vinakuwa vinaendelea, wanaandaa mahitaji yao kupitia ile mikutano. Mikutano ile wanakuwa wananchi wanapokuwa wanakutana wanasema mahitaji yao katika maeneo yao yanakuwa yanatofautiana kati ya eneo moja na eneo jingine kulingana na mahitaji yao na vipaumbele vyao kishaviweka. Mahitaji yao yale yanaenda yanapanda. Tumeshuhudia mpaka inafika kwenye levels hata madiwani na wenyewe wanakaa kupitisha bajeti kwamba ni kiasi hiki kwa ajili ya kutumia vitu hivi. Kwa hiyo huko kwenye hizo ngazi zinaenda zinapanda mpaka zinakufikia kwenye sekta husika kama ni wizara. Lakini pia kwa upande mwingine ule mchakato unapokuwa unaendelea, inapofika kipindi cha Novemba, Wizara ya Fedha inatoa miongozo kwenye sekta na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuandaa bajeti. Ile miongozo ikishatolewa ikigaiwa kwa zile sekta, wizara mbalimbali wanaandaa kulingana na ile miongozo ambayo imetolewa kwa kanuni ambazo tumeziweka na sheria. Wakishaandaa inakuja tena kipindi kingine cha kuanzia ile Disemba, wanakuwa wanaenda wanaziandaa zile bajeti zao kulingana na yale mahitaji. Wakishamaliza kuziandaa, tunakuja tena tunakutana pale Wizara ya Fedha, tunazichambua. Kunakuwa kunafanyika uchambuzi wa kina kwamba mahitaji ni haya na ule ukomo ambao tulikuwa tumewapatia kwamba ni kiasi hiki. Kwa hiyo wanapanga kupitia vile kulingana na yale mahitaji ambayo yanayohitajika kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Baada ya pale pia na mchakato bado unakuwa unaendelea, kuna namna nyingine ya kuweza kushirikisha wananchi kutoka katika vikundi mbalimbali. Tumeshuhudia kulikuwa kuna kongamano ilipokuwa February, kongamano lile la kikodi, tulikuwa tumeitisha wadau mbalimbali ambao ni walipa kodi kuweza kushiriki kutoa mawazo yao, maoni yao. Hiyo na yenyewe ni sehemu ya kushiriki katika kupanga budget, mchakato unapokuwa unaendelea, na wengine bado wanaendelea mpaka sasa ile kuendelea kuja wizarani pale Wizara ya Fedha kutoa maoni yao kutoka katika vikundi mbalimbali ambavyo wao wamekutana. Kunakuwa na forum mbalimbali kama mabaraza ya nafaka, mabaraza, taasisi za jamii hizi na NGOs mbalimbali wanakuwa wanakutanika, wanatoa maoni yao. Wakishatoa maoni yao, sisi tuna incorporate katika ile budget uandaaji wake ule, na inavyokuwa inaendelea sasa hivi bunge linaloendelea tunaona kabisa kwamba wizara mbalimbali za kisekta zinawasilisha bajeti zao, ambazo zile bajeti mipango yao na bajeti yote kwa ujumla imetokea kuanzia kule chini kama nilivyokuwa nimeelekezea, nimewasilisha kwamba ni kuanzia ngazi ya chini, vijiji, mikata zilivyokuwa zinakaa kupeleka mawazo yao, maoni yao, ni vitu gani ambavyo wanavihitaji ndani ya maeneo yao. Kwa hiyo tukishamaliza kwenye huu mchakato, bunge linavyojadili sekta itakuja kuwasilishwa sasa wiki ya kwanza hii ya Juni, budget mama, budget ya nchi nzima ambayo kama ulivyosema mwandishi wa habari kwamba imekuwa shirikishi kiasi gani, ndio hiyo nilikuwa nimekuanzia hapo kuanzia chini mpaka kufika hapo inapokuwa inaenda kusomwa, inakuwa imeincorporate hayo mawazo yote kuanzia hapo chini.
Okay. Na labda mnaangalia vipaumbele gani hasa ili kukidhi mahitaji ya Watanzania?
Vipaumbele tunavyoviangalia, kuna vipaumbele vikuu vitano ambavyo vimeainishwa kwenye mpango wa miaka 5. Ule mpango na wenyewe katika kuuandaa ulikuwa ni shirikishi. Kwa hiyo tumekuja tumevijumuisha vyote, vimekuwa katika hayo vipaumbele vitano. Kwa Kwa hiyo kama ngazi za kijiji, kata wanavyokuwa wanapanga, vyote vinakuwa vinacheza ndani ya vile vipaumbele vitano. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mwaka mahususi, hata kama tukinyofoa kipengele kimoja kwamba sasa kipaumbele tuweke hiki katika kata yetu, ama mpaka kuja kufika kwenye ile sekta ya Wizara ya Afya kwamba ni kujenga mahospitali, wodi za wazazi ama ni kitu gani, inakuwa ndani ya vile vipaumbele vikuu vitano ambavyo tumevipanga kwa kipindi cha muda wa kati miaka 5, ili kwamba kila mwaka tusije na vipaumbele vikiwa viko tofauti tofauti.
Tumezoea kuona kwamba kila mwaka wa fedha ikitangazwa bajeti ya serikali, kuna sometime unakuta baadhi ya bidhaa zinakuwa zinapanda, zinapanda ama zingine zinashuka. Wengine wanasema ni mfumuko wa bei. Tafsiri ya mfumuko wa bei ni nini hasa?
Tafsiri ya mfumuko wa bei, kwanza kabisa mtu afahamu kabisa kwamba kile kinachopimwa pale ni ile kasi ya upandaji bei wa bidhaa. Na ile bidhaa, kwa mfano kama kipindi hiki imeongelewa sana habari ya sukari imepanda, habari ya sukari imepanda, lakini mfumuko wa bei mnasema kwamba umepungua au umeongezeka kidogo sana. Tukumbuke kwamba sukari ile ni bidhaa mojawapo ndani ya kapu la bidhaa nyingi kama 330 na hivi, ndani ya ile kapu sukari na yenyewe ikiwa mojawapo. Kwa hiyo sukari ndio tunaweza tukaiona katika uhalisia kwamba imepanda, na lakini unapokwenda kujumuishwa na lile kapu la bidhaa nyingine nyingine na zenyewe zinapimwa kwa kasi yake kwamba imeongezeka kwa kiasi gani, na ile kama nilivyosema kwamba ni ile kasi, ni ile ongezeko kwamba ile spidi iliyopanda kutoka kwa kipindi cha mwaka mmoja cha mwaka jana, kama ilikuwa ni March tunafananisha na March ya mwaka huu, bidhaa hiyo iliongezeka kwa kiasi gani. Lakini sasa ukumbuke ni kapu linaloongelewa. Kwa hali halisi unaweza kukuta kwamba kweli ni sukari ile wewe ndio umeiona kwa sababu ni bidhaa muhimu kwa mwananchi wa kawaida, lakini inapokwenda kupimwa haipimwi sukari kama sukari, inapimwa kwa kwenda kuchanganya na bidhaa nyingine, na kinachopimwa pale ni kasi, ile ongezeko.
Labda nyinyi mnafanya utaratibu gani ili kuweza labda kupunguza hii mifumuko ya bei? Huwa mnatumia utaratibu gani kama wataalamu wa uchumi?
Tunafahamu kabisa mfumuko wa bei, kuna kapu ambalo linalohusiana na vyakula na vinywaji baridi. Tunajua kwamba lile kapu ni sensitive, yani ni muhimu sana kwa bidhaa za wananchi ambazo zinatumika kila mara, na kiasi kwamba kinapopanda kitu kimoja ndani ya lile kapu la bidhaa ambayo inahusiana na vyakula, tunajua kabisa kwamba ni rahisi mtu kuweza kulalamika kusema kwamba hali ya uchumi imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo kinachokuwa kinafanyika, kwa mfano kama ninavyosema, kwa upande wa vyakula, ili kwamba visipande bei, tunahakikisha kwamba uzalishaji, kuna kuwepo na uzalishaji wa chakula wa kutosha. Vyakula vinavyokuwepo vingi ndani ya nchi, hata bei zinapungua. Wachumi huwa tunasema the higher the supply, the lower the price. Kwa hiyo ina maana bidhaa zinapokuwa ziko nyingi ndani ya nchi, kwa vyovyote vile hata ile bei yake itapungua. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba ule uzalishaji wa kile kitu kiweze kuwepo, na hata kama imeshindikana kabisa kwamba uzalishaji wake ile kasi imepungua kutoka labda na sababu mbalimbali, labda ni hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi au chochote kile kimetokea kwa dharura hiyo changamoto, huwa tunajitahidi kwamba tuagize kutoka hata nje ili kuweza kupunguza yale makali ya kupotea kwa ile bidhaa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kuhakikisha hivyo, na pia tunapokuwa tunajenga ile miundombinu tunahakikisha kwamba ipo wakati wote, ipo katika hali ambayo inatumika vizuri. Mfano kama barabara, tunajua kabisa kama sehemu ambayo ni chanzo cha chakula kinakopatikana kule, alafu kuna miundombinu ya barabara kama sasa hivi kipindi cha mvua imeharibika, kwa vyovyote bei za vyakula zitaweza kupanda kwa sababu kule ni source ya vyakula. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba zile barabara ziweze kupitika muda wote. Kwa hiyo miundombinu na yenyewe inapokuwa iko katika hali ambayo ni nzuri, na yenyewe inachangia kwamba iweze kusababisha, iweze kuchangia kwamba mfumuko wa bei usiweze kuwa mkubwa.
Na nini tathmini yako kwa ujumla kuhusiana na ukuaji wa uchumi wa Tanzania?
Na hasa nikiwa nalinganisha na nchi nyingine, kwa kweli tuna perform vizuri. Tuna perform vizuri, bado kuna ongezeko. Ukuaji wetu ni mzuri, pamoja na kwamba kumetokea na misukosuko hii ya dunia ambayo sisi Tanzania sio kisiwa. Ni tunajichanganya na nchi nyingine kwa maana kufanya biashara, mahusiano mengine na mambo mbalimbali. Kwa hiyo anapokuwa ameathirika jirani yako na wewe unaweza ukaathirika. Lakini kwa Tanzania hatujateteleka. Tukiangalia ukuaji wa uchumi sasa hivi tunatoa kwa zile kota kota, robo robo, mpaka ile robo ya tatu uchumi ukuaji wake ni mzuri.
Kama tulivyokuwa tunatabiria kwamba itakuwa sio chini ya 4, imeendelea kuwa hivyo, na tunatarajia mpaka kufunga mwaka itakuwa ni uchumi mzuri, ukuaji wake utakuwa ni mzuri ukilinganisha na hizo nchi nyingine. Kwa hiyo tunaweza nikasema kwamba tunaendelea vizuri, tuna perform vizuri, shughuli za kiuchumi zinaendelea kama kawaida, pamoja na kwamba zilitokea changamoto za hapa na pale za vita, hizo nchi ambazo na zenyewe zina supply vitu vingine, tuna import vile vitu kutoka kule kwao. Kwa hiyo na sisi tungeweza kusema kwamba tuwe na kitu ambacho tumekimport kingeweza kuathiri uchumi wetu, lakini hatujaweza kutetereka katika uchumi wetu. Shughuli zetu uongezeko lile limekuwepo.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro katika kongamano maalum la siku mbili la waandishi wa habari. Mimi naitwa Kulthum Ally wa Daily News Digital.